Kwa kupiga kamba mtafuata City Pub.
Kwanza kwa muda mrefu kumekuwa na hali ambayo watoa huduma wa afya na wananchi mahusiano yao yamekuwa sio mazuri sana.
Sasa hivi ni Mbeya City dhidi ya Bima.
Kwa hiyo lengo la kuandaa bonanza hili, kumekuwa na mambo mengi tunataka kuyakamilisha yaende vizuri. Moja, sisi watoa huduma na wananchi tunaowahudumia tuone kwamba sisi ni familia moja, sisi ni Watanzania, sisi tunatoa huduma na wao wanapata huduma. Sasa katika kufanya hivyo tukaona ni vizuri tuje na mambo ambayo tuyafanye kwa ajili ya kuihamasisha jamii. La kwanza ni kuhamasisha jamii katika swala zima la mazoezi, kwa sababu mtu anapokuwa anafanya mazoezi ya mwili inamsaidia sana mwili wake kuwa katika hali nzuri na katika afya nzuri.
Haya, na pia matokeo ya basketball hapa kati ya Young na huo. Kwa tunakosa kuvuta kamba kati ya Bima pamoja na Mbeya City, timu yetu ya mkoa. Haya, hebu tuone nani mshindi, alafu tutafuata wazee wa City Pub pale lounge watatupiga alafu walikuwa jiandaa na maana DJ yupo kutoka City Pub.
Hilo la kwanza. La pili, kuwahamasisha wananchi kwa habari ya kupima afya zao, kwa sababu katika kupima afya inakusaidia kuweza kujua hali yako, na kama kuna tatizo, bahati nzuri sana linagundulika likiwa katika hali ya mwanzo kabisa ambayo inatibika.
Haya, hebu tuende tushuhudie kati ya Bima na Mbeya City FC.
Na kwa hiyo tumeona tufanye hivyo ili wapime. Lakini kwa nini tumeamua kufanya bure? Tumefanya bure kusudi asiwepo mtu wa kushindwa kufanya uchunguzi huo kwa sababu hana pesa.
Haya, refa tunasubiri tu hapa mbilimbi itapulizwa tuweza kushuhudia ni nani ataibuka mshindi kati ya Bima na Mbeya City FC.
Lakini tunataka tuhamasishe jamii ili iendelee na utaratibu huo na tabia ya kwamba kila baada ya muda fulani wawe na tabia ya kupima afya. Sasa la mwisho ambalo ni kubwa zaidi pia ni kwamba hospitali yetu ya rufaa ya Kanda Mbeya imekuwa na mabadiliko makubwa kwa ushirikiano wa viongozi pamoja na watumishi kwa ujumla, kwa maana ya maboresho katika miundombinu, katika huduma tunazozitoa kwa maana ya huduma kwa mteja.
Idadi imetimia, umehesabu
Sasa kuna wananchi wengi ambao bado wana ile picha ya miaka ya nyuma kwamba ukienda rufaa hospitali ni hali ni mbaya, huduma ni mbaya, lakini kuna mabadiliko makubwa, na kwa hiyo tumeona tuje ili pia wananchi wajue kwamba tumekuwa na hayo mabadiliko, na kwa hiyo waitumie hospitali ile kwa uhuru kabisa wakijua ni hospitali ya kwao.
ndio hiyo, watu wenye mbavu nene, mbavu nene, watu wanavutana, mbavu nene. Mbeya City, Haya, wanabadilishana, wanabadilishana.
Na pia tumeambatanisha na kuwashukuru wananchi kwa namna ambavyo wanatuunga mkono, pamoja na ninyi ndugu waandishi wa habari mmekuwa mkituunga mkono sana.
Okay, time hiyo wanabadilishana hapa, alafu City Pub mjiandae, City Pub mjiandae kuvuta kamba hapa.
Kwa mfano hapa karibuni tumekuwa na ujenzi wa jengo la watoto ambalo tumelifanikisha, tulianza mwaka jana na mpaka sasa limeshaanza kutumika, lenye uwezo wa kulaza watoto 76, na kwa hiyo watoto wale wanalazwa sehemu ya kwao peke yao, hawachanganyiki na wagonjwa wengine watu wazima.
Haya, hebu tuone sasa nani anashinda hapa, Bima na Mbeya City. Raundi ya kwanza Mbeya City imeshinda. Hebu tuone raundi ya pili mambo yatakuwa vipi.
Na jambo hili limefanikishwa kwa ushirikiano mkubwa wa watumishi, kwa maana ya kwamba watumishi wauguzi, madaktari wameweza kuchanga kutoka kwenye mifuko yao kwa hiari yao.
Jamani, watu 10 10 tu, wasizidi tafadhali.
Lakini kikubwa zaidi tumeungwa mkono na watu ambao katika hali ya kawaida usingewatarajia, watu wa bodaboda.
Okay, watu 10 10 tu wasizidi.
Katika umoja wao wakatuchangia simenti mifuko kama 75, na hii ikatoa hamasa kubwa. Kwa hiyo tumekuja pia kuwashukuru, lakini pia kuwaandaa kwamba siku nyingine, mwaka mwingine tukija kusema jamani, tuna shughuli hii ya kufanya ya ujenzi na kuboresha hospitali, waone ni wajibu wao, ni hospitali yao, kwa sababu pamoja na jitihada kubwa sana za serikali, bado mahitaji ni makubwa, serikali peke yake haiwezi.
Haya, refa ataturuhusu sasa hivi tushuhudie raundi ya pili, raundi ya pili, dhidi ya
Kwa hiyo tumekuja kwa lengo hilo na tunawashukuru sana sana wananchi kwamba wamejitokeza, wametuunga mkono, na tuna mpango kwamba tutaendelea na zoezi hili kila mwaka, tutafanya mara mbili katika namna ambayo tunaamini tutaiboresha zaidi, kwa sababu hii ni mara ya kwanza.
hatari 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 hatari, Mbeya City, Mbeya City naye ameshinda. Haya, Mbeya City na Mbeya City na City Pub. Mbeya City tunataka tuone kile ambacho Mbeya City na City Pub.
Asante sana.
Haya, sasa tunamaliza
Naam, labda niulize swali moja tu kwamba kupima ni jambo moja, kucheki afya ni jambo moja, na kama ulivyosema kwamba wananchi wengi hawana uwezo, kupima na kujua ni jambo moja, lakini tiba ni jambo la pili.
Mbeya City na City Pub. Tuendelee tuone kama mnaweza kuvuka. Mbeya City na City washindi wote wa Mbeya City, hebu tuone nani anaweza
Hilo lenyewe imejipanga vipi? Kwa sababu kutahitajika pia tiba.
Katika afya sisi tunasema kujua ugonjwa ni nusu ya tiba. Hata ukiwa na chombo chako, ni gari lako, ukajua kinachosumbua, tayari unakuwa umeshafika nusu ya kutatua lile tatizo. Na kwa hiyo sisi kuwapa fursa hii ya kupima bure ni hatua ya mwanzo na ni muhimu sana ili kujua hali yake.
Haya, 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 bwana, haya, haya, Mbeya City na City Pub hatari.
Lakini baada ya hapo kuna utaratibu sasa kwa wale ambao watajulikana wana matatizo.
Hawa City Pub hawa, acheni kweli, acheni kamba, acheni kamba, acheni kamba, acheni kamba, acheni kamba.
Kwa mfano, yapo magonjwa ambayo hayalipiwi. Kwa mfano, ikitokea mtu ana viashiria vya saratani, ina maana atatibiwa na sera ya nchi hii ni bure na huduma hizo zinapatikana katika hospitali yetu ya rufaa ya kanda.
Bwana, wakina Micho mwaona nyinyi.
Kwa hiyo tuna uhakika tutamhudumia bure. Lakini kwa matatizo mengine kuna utaratibu wa serikali wa kuchangia, sio kulipa gharama kamili, lakini kuchangia yale matibabu kwa wale wenye uwezo.
Watu wa Ukerewe afya ipo. Sasa afya sijui itakuwaje. Naikumbuka vizuri. Bwana hatari.
Lakini uzuri wake pia ni kwamba hospitali yetu ina utaratibu kwa wale ambao hawana uwezo kabisa.
Haya, City Pub na Mbeya City ndio maana tulianza sasa hivi.
Tuna idara ya ustawi wa jamii ambayo wanapita huko na kuangaliwa yule ambaye hawezi kabisa kumudu. Tuna utaratibu wa namna ambavyo hospitali inagharamia ili kusudi asiwepo Mtanzania wa kufa au kupoteza maisha kwa sababu hana pesa. Kwa hiyo tuna utaratibu wa namna hiyo, na wengi pia katika hawa wananchi wana bima za afya. Kwa hiyo wakitaka kuja kutibiwa watatumia hizo bima za afya na kila kitu kitaenda vizuri, hamna mtu ambaye ataachwa.